Kumekucha hapa makao makuu ya klabu yetu Jangwani, na mauzo ya jezi yanaendelea ikiwa wananchi wanaendelea kuchukua jezi zao. Mwanangu, mambo vipi? Naona umechukua zote tatu.
Mambo fresh kabisa. Sawa, uhakika zote tatu.
Umewaka.
Niko vizuri, niko vizuri kama unavyoniona yani.
Umewaka.
Niko vizuri kabisa yani.
Bana, niambie umefika saa ngapi hapa na namna ya kuchukua jezi hizi umepataje pataje urahisi wa kupata jezi hizi?
Yaani hata dakika 5 hazijafika yani. Nimefika tu nikachukua mzigo, watu wanafika, watu wa huduma wapo wa kutosha. Unafika tu unahudumia, unachukua jezi zako unaondoka. Hakuna shida kabisa yani. Ni hela yako tu yani.
Habari hii ya jezi mpya umeipata saa ngapi? Umeipata vipi wewe?
Tunavyoongea hivi, angalia mabegi yangu yako hapo.
Yale pale ana jezi.
Nilikuwa na safari kutoka Tabora kwenda Morogoro, lakini jezi zilivyotambulishwa nikaunganisha.
Ukaunganisha.
Nikaja Dar, nachukua jezi narudi zangu Morogoro.
Morogoro kwanza.
Yani unaona sasa mambo yalivyo yani.
Okay, wewe unazo hizi zote tatu hizi.
Zote tatu nishachukua yani.
Bana, hizi jezi naambiwa
Sidaiwi. Yaani hapa klabu sidai.
klabu haikudai, ushaichangia jezi tatu.
Ada ya wanachama tayari, jezi zote tatu tayari. Yaani hakuna ambacho nadai sasa hivi uwanjani tu.
Bado tiketi
Tiketi shakata VIP, VIP B.
ya Agosti 4. Una tiketi kabisa.
Ninayo simu hii hapa.
Lete, lete, ipo kwenye simu.
Simu hapa.
Bana, wananchi wamedhamiria kweli kweli.
Nimekata nikiwa Tabora hii.
Tiketi umekata ukiwa Tabora.
Nikiwa Tabora, nikiwa Tabora hii.
Wewe kweli hatukudai. Wewe tunachokudai uje tu sasa.
Nikiwa Tabora. Sasa hivi uwanjani tu.
Uje tu uwanjani na kikosi chetu.
Uwanjani tu, uwanjani. Naam.
Bwana, niambie hii jezi.
Hii jezi bana nikiona tu nakumbuka ule mkono. Hii jezi mkono.
Hii ya njano hii.
Alafu hapa nikiona nakumbuka Waafrika wangu yani.
Niambie hizi jezi utavalia wapi na wapi na wapi?
Wanachama wenyewe.
Sehemu tatu. Kwa sababu zipo tatu hapa. Hizi jezi unavaa wapi na wapi? Kwa sababu nimeambiwa hizi popote hizi.
Hii moja leo bana itakiwa niende kanisani. Lakini kwa sababu niko safarini basi, lakini Jumapili ijayo nikiingia church naipiga hii.
Hii ya kanisani. Hii ya kanisani tuweke pembeni.
Sasa hii hapa nina kikao kesho. Hii kwenye kikao ndo naingia nayo kwenye kikao.
Hii ya kwenye kikao Na hii hapa mechi yenyewe Agosti 4.
Na hii itasubiri mechi yenyewe ndo niingie nayo.
Bana, umetisha ndugu yangu.
Agostine ndo niingie nayo.
Kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Mwananchi, njoo tupige mambo huku, njoo tupige mdomo huku.
Niambie mwananchi, fresh aise.
Vipi ndugu yangu? Umewaka.
Nimewaka.
Uzuri wa hii inaendana na suruali yoyote ya rangi yoyote tu.
Sawa sawa, ndio.
Niambie kitu gani kimekukosha kwenye jezi ya njano?
Aise, kwanza mimi niseme tu kwamba wamejitahidi sana kututolea jezi nzuri. Wamejitahidi sana kututolea jezi nzuri na kikubwa zaidi, sawa. Mi kuanzia jana sikulala, yaani sikulala kiukweli.
Hujalala.
Hata nimetoka hivi saa 11 alfajiri nikamwambia mama watoto, sawa, sitofanya chochote na wewe sasa hivi.
Ndio.
Na wahi mimi sasa hivi Jangwani kwenda kuchukua jezi.
Mimi sitaki kitu chochote.
Sawa, sitaki chochote na kuomba mke wangu. Na akanielewa, sema nenda. Kwa sababu mimi maisha yangu yote asilimia kubwa ni Yanga, na mimi ni Yanga, ni mwanachama nilotimia kindakindaki yani.
Nenda kwa sababu unaenda kwenye jezi za Yanga. Ndio. Tiketi ya Agostini umekata kaka? Kwa hiyo wewe udaiwi.
Tayari tiketi nimeka. Yaani mimi hapa nilipo sidaiwi kadi ya wanachama, nishalipia tayari.
Okay.
Mimi sidaiwi si kadi ya benki, mimi ninayo ya Young Africans. Kwa hiyo ina maana sasa hivi nimekuja kuchukua tu jezi, na kila msimu unapotoka jezi ya Yanga mimi lazima niimiliki.
Bwana.
Yaani zote lazima nizichukue. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Yanga kututolea jezi nzuri nzuri nzuri, hazina kipingamizi, sawa?
Bwana. Jezi zimepita hizi popote.
Yaani jezi ambazo unavaa popote. Sasa hivi mimi nimevaa hii jezi, niangalie namna nilivyo. Yaani namna nilivyo niangalie.
Umewaka.
Ukisema kwamba moja kwa moja, huyu jamaa wewe jezi mbona sijaielewa?
Umewaka baba.
Huo ni ushabiki tu ambao wa ovyo, kwa shida zako.
Wewe utakuwa na shida zako wewe. Bwana.
Lakini ukiona namna nilivyo na bodi yangu ilivyotulia, angalia kwanza namna nilivyo.
Bodi
Wewe unaachaje kusema mimi nimependeza?
Imekamata, imekamata.
Angalia namna nilivyo, sawa? Nimekatiza nyuma huko sasa, bwana imemkaa jezi jamaa mpaka la yani.
Kila mtu anakuangalia wewe.
Sasa kwa nini sinenepe?
Macho yote kwako. Kila la heri kaka.
Asante sana.
Asante sana mzee wangu, shikamoo.
Ndio, marhaba, marhaba.
Uko vizuri?
Asante.
Ulikuwa unaangalia hapa namna picha za wananchi walivyopendeza na jezi zao.
Ndio, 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 ndio.
Umekuja asubuhi sana hapa makao makuu Jangwani.
Ndio, ndio, nimekuja ili nipate jezi mpya ya Yanga.
Niambie urahisi ulioupata kupata jezi, kupata huduma hii.
Kwa kweli haisumbui. Huduma iko vizuri, wahudumu wako wengi. Hakuna tatizo lolote. Ukija bei elekezi ile ile iliyotajwa na klabu.
Na unauziwa kwa bei elekezi ile ile iliyotajwa na klabu. Niambie uzi huu umekukosha kwa namna gani? Kwa sababu umekuja mzee wangu na hili shati lako lilokuja nalo ulitaki tena.
Nimevaa uzi mpya.
Hili shati umelitupa hili.
Kwa kweli naipenda timu yangu Yanga, naipenda sana. Kwa hiyo nikaona leo niwahi nije hapa klabuni, basi na mimi nipate uzi mpya nivae kama hivi.
Basi tusubiri tarehe 4 twende uwanjani.
Katika vitu tusubiri tarehe 4.
Siku ya mwananchi tufike uwanjani.
Bana wewe mzee wangu, wewe jezi ya rangi hii imekukosha sana, ndio maana ukaichukua.
Sasa asante, asante.
Niambie kitu gani kimekuvutia mpaka umeinunua hii ya kijani ambayo mimi mwenyewe nimeivaa hapa?
Nimeipenda tu rangi hii, nimeipenda rangi ya kijani.
Rangi yake, material ya kitambaa.
Rangi yake nimeipenda, material yake, kila kitu, material, rangi yake nimeipenda kwa kweli.
Waambie wananchi ambao bado hawajaja hapa makao makuu ya klabu kununua jezi.
Ndio. Ndio. Kwa kweli waje wana Yanga wote, nawaomba sana wafike klabuni. Jezi zipo nyingi tu za kutosha na bei elekezi, kila mtu atapata jezi yake.
Hii sasa unapeleka wapi? Unaweka kwenye mfuko?
Napigia picha tu kwanza.
Asante sana, kila la heri mzee wangu.
Asante, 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 asante.
Bwana wananchi, ngoja nimalize kuzungumza na wananchi wenzangu hapa, ikiwa wengine bado wanaendelea kuchukua jezi zao. Kila mtu anayekuja kununua jezi hapa anabadilisha ile nguo yake. Ya kwako iko wapi?
Ya kwangu mimi hii hapa kwenye mfuko.
Ah, hii sasa ndio imekaa mfukoni. Hii uliovaa ndio ipo mfukoni.
Hii imekaa mfukoni. Hii nilovaa nilokuja nayo iko mfukoni.
Okay.
Na kuna jezi nyingine ya wife ameniambiaje? Yaani unapokwenda ukija na jezi moja hapa usirudi. Na hii hapa nimemchukulia.
Ah. Wife amekupa nani? Amekupa notes.
Amenipa notes kwa sababu leo nimestopishha shughuli zote, nimekuja kwa ajili ya jezi. Akaniambia bwana wewe njoo nazo mbili.
Njoo nazo mbili.
Yaani ukija na moja tu
Hapa hapa kaliki hapa.
usirudi.
Okay, kasema usirudi.
Si unajua kuna wengine majike shupa?
Amesema usirudi.
Usirudi. Nikasema ehe, hamna bwana
Bana, huu mtoko umekupendeza sana. Wewe mwenyewe unajionaje? Unajua mpaka usisubiri kuambiwa, hebu tuambie.
yani kwanza kipindi niko njiani kimoyo kilikuwa kinanipigia kinaenda kwa kasi. Ila nimefika hapa nilivyovaa tu ile jezi moyo umetulia.
Moyo umetulia.
Yaani umetulia kwachu.
Yaani leo unaona kama siku ushaimaliza.
Yaani siku nimeshaimaliza yani. Yaani hapa nimetoka Kigamboni Vijibweni darajani.
Darajani.
Umeona? Na hapa hata nikitembea kwa miguu hapo darajani hapo.
Mambo safi.
Yaani walete.
Sio umependeza?
Yaani si nimependeza. Sasa wewe mwanangu kama mtu hujapendeza, unafikiri utatembeaje?
Utatembea vipi?
Kwa hiyo njia nzima ni hata kama nikianza safari kuanzia hapa watu wote watakuwa wananiangalia. Ah, bwana ule uzi.
Wanakuangalia wewe, macho yote kwako.
Kwanza tumeona nakshi yenyewe kwanza.
Ndugu yangu, sheria ngoi na ameweka hapa, ameweka bendera Mtanzania halisi.
Mtanzania halisi. Mtanzania halisi lakini kwa haina mambo mengi Yaani tafuta hela.
Alafu jezi yetu haina mambo mengi.
Sanda sio jezi. Tafuta hela, sanda sio aminia.
Sanda sio jezi. Ndugu yangu, ulikuwa unasema vipi?
Nilikuwa nasema hatujapiga mswaki. Jezi ya mama, kesho kutwa nina harusi, ishapata shela ili hapa ile. Kesho kutwa nina harusi, shela hii ya mama hii.
Kwa hiyo hii ya kwako ya bwana harusi, hii ya bi harusi. Bana.
Velo, shela ili hapa Velo. Shapata shela ili hapa hii.
Hii mahali tosha hii.
Kwa karibu kwanza kwenye harusi. Usiache, yani usiache kuja.
Asante. Huu ni mwaliko sasa.
Mwaliko huu kabisa.
Chakula kipo.
Kipo kama yako.
Sare tusihangaike.
Hakuna hii hapa tayari.
Kwa bi harusi, bwana harusi na sisi wageni waalikwa tunakula uzi.
Hivyo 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 hivyo.
Hii harusi nimeikubali.
Uzi tu. Ni mwendo wa uzi. Amina kabisa.
Mwanangu nikushukuru.
Amina.
Njoo dadangu, njoo. Wewe bwana umependeza wewe.
Asante.
Unajua kama umependeza?
Sijui.
Haujui?
Sijajua bado.
Anaje?
Bwana, hebu mwambie amependeza.
Huyu shemeji yako leo kapendeza sana kuliko siku zote.
Kuliko siku zote ulizowahi kumuona.
Wewe unaona mwenyewe uzi mwanangu.
Hebu mwambie leo mke wangu umependeza kuliko siku zote.
Hii sio sanda, huu ni uzi. Mke wangu leo amependeza kuliko siku zote. Hii sio sanda.
Asante.
Hii ni jezi, sio sanda.
Niambie nyinyi bwana, hivi mlivyowaka sale sale, mbona kama watu wataanza kuwatolea macho hivi?
Watu wajue. Na bado na bado atatoa sana. Hii ndio Yanga.
Hii ndo Yanga.
Wako ni wao waogopi?
Kwani wao waogopi? Bwana, tayari tiketi sasa.
Nini tiketi?
Tiketi ya tarehe 4.
Tarehe 4 bado, lakini nafikiri nikitoka hapa ndio mchakato.
Bado leo hiyo jambo linakamilika.
Kama kawaida.
Shemeji, unawaambia nini watu ambao hawataki kupendeza? Kwa sababu siku hizi hatulazimishi, unapewa tu vitu kama hivi.
Wajitahidi wapendeze.
Wajitahidi wapendeze. Bana, hili penzi limenoga. Niwashukuru sana jamani. Live taradadi huku. Tumalizie kuzungumza mwanangu.
Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kabisa. Yani hapa, yani nimewaka.
Umewaka, niambie urahisi uliopata kupata jezi hapa.
Yani simple simple.
Simple, simple and clear.
Nawaambia jamani wananchi, naombeni mje. Naombeni mje. Jezi zipo zinapatikana simple, hakuna vurugu, hakuna kugombana. Wewe mwenyewe ukisikia tajiri yao wenyewe hao jamaa amekiri kwamba wananchi wameweza, wametuzidi, wanatuzidi. Sasa sisi wenyewe kwa nini waogope ogope? Ndio tuzichukue jezi.
Si ndio? Njoni tuchukue jezi. Asante sana mwanangu. Tumalizie hapa. Bwana, hii size gani umekula hii?
Hii laji bwana.
Hii large na large imekukaa vile vile.
Nataka niwahi kanisani misa ya pili. Yaani hapa nishavaa tayari.
Hapo ushawaka.
Nishavaa tayari naenda misa ya pili.
Yaani wewe kule utawakuta tu wenzio.
Sana sana sana.
Lakini leo kanisani mbona kama wewe utaonekana wewe tu umewaka?
Ndio inavyotakiwa.
Ah, Anatakiwa ajue kwamba kuna mwananchi humu.
Ndio inavyotakiwa. Kwa sababu utaenda kule utakutana watu wamevaa nguo zinafanana. Hii haiwezi kufanana na mtu. Umeelewa hicho kitu?
Misa ya pili inakusubiri.
Inanisubiri.
Kuna mwananchi bado hajaja kununua jezi, zungumza naye.
Watoke majumbani. Sisi tunatoka Bagamoyo.
Umetoka Bagamoyo mpaka hapa kuchukua jezi.
Kwa sababu jana tuliona hatutoweza kwa sababu watu ni wengi.
Poleni jana.
Wawai kabla ya foleni haijaanza.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haya haya.
Mwananchi, mambo ni moto hapa katika makao makuu ya klabu yetu Jangwani. Mimi sina lengine la ziada, nakwambia tu jezi zinauzwa kwa bei elekezi hapa makao makuu ya klabu, na kumekucha asubuhi sana, bado siku ni ndefu siku ya leo kuweza kujipatia jezi zako ambazo unatamani. Lakini kumbuka, ukinunua jezi kata na tiketi ya Agosti 4 kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi yetu ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Kuna mtu atakufa vibaya mno, yani atakufa vibaya mno.
Hiyo tarehe ngapi sasa hiyo?
Hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 kuna mtu atakufa vibaya mno.
Tarehe 8 hiyo. Kuna mtu atakufa. Mwanangu wewe tayari pea 6.
Za mzee pea tatu, za kwangu pea tatu.
Hizi sasa nani?
Zote rangi zote.
Longe rangi zote unazo.
Rangi zote nazo hizi.
Baba una njano, una ua.
Nyeusi na nyeusi. Hizi za mzee. Sawa.
Mzee atasemaje sasa? Mzee amekuagiza au?
Atajua mwenyewe. Na hizi za kwangu hizi.
Kwa nini umemchukulia mzee?
Ye mzee bwana ni Yanga. Yanga damu.
Furaha yake.
Furaha yake yani Yanga ikiwa inatoa yani kitu chochote kile lazima mzee anunue.
Umeona umfurahishe mzee.
Nimeona nimfurahishe mzee.
Mimi nikutakie kila la heri wewe ambaye unatutazama, lakini pia unao nafasi ya kuja kuchukua jezi hapa makao makuu ya klabu yetu Jangwani. Mimi ni Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya William Hezron nyuma kamera. Bye bye.